Akamlalisha pale, alafu akatumana, akaenda, wakamtangulia, akasema punda itengenezwe. Nabii wa Mungu akatuma Gehazi na mtu na kijiti yake, walking stick, mkongojo wake, akakuja akawekelea mtoto, hakuna kitu, hakuna kitu. Mama yule akaona huyu siye yule nilijengea nyumba. Aya, ya, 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 ya. Piga Yesu makofi. Aya, ya, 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 ya. Kuna upako wa nabii wa Mungu mtakatifu na kuna upako wa msaidizi wa nabii wa Mungu. Lazima utofautishe. There is the anointing of the holy man of God, the prophet of God, and there is the anointing of the servant to the prophet of God. Aya, ya, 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 ya. Usikatembee na upako wa nabii wa Mungu ufikirie utafanya kama vile nabii wako anasema, ikiwa hajakuridhisha, ikiwa hajakuridhisha. Elisha aligojea mpaka Elija akachukuliwa na magari ya moto, mpaka akalia, "Ee Baba, my father, my father, the chariots and the fire." Akaachiwa, akashushiwa ile nguo, upako wa Bwana, upako wa mtumishi wa Mungu akaupokea. Wakati alivuka Yordani, vile vile nabii wa Mungu alifanya, akafanya hivyo, akatumia nabii akatumia Mungu nini? Mungu wa nani? Mungu wa Eliya. Mungu wa Eliya akafungua maji akapita. Akaniongee na mtu. Mama akachukua punda akaenda mpaka mahali nabii wa Mungu Elisha alikuwa. Wakati alifika hapo akamkamata nguo yake miguuni, hakunena kitu. Hakunena kitu. There is a lot of wisdom in the Shunammite woman, a lot of revelation. Hakuongea kitu, hakusema kitu. Nabii wa Mungu alikuwa hajajulishwa ni nini. Basi hapo ndipo aliondoka, akakuja mpaka kile chumba, akalalia mtoto mkono kwa mkono, vidole kwa vidole, vidole kwa vidole, pua kwa pua, mdomo kwa mdomo, miguu kwa miguu, akamlalia mara saba. Akaondoka, akatembea tembea, akasema raba shakataka na mayandorobo shandai, akarudi tena akamlalia mtoto, akapiga chafya, uhai ukakuja. Akachukua yule mtoto, pelekea mama Mshunami, akakuja akapewa mtoto wake. Kuna biashara zako zilizaliwa katika madhabahu. Wewe ulipata kuemployiwa kupitia madhabahu. Wewe uliolewa ukapeanwa kwa madhabahu. Kile ambacho kitadumisha ndoa yako, biashara yako, kilimo chako, mahali umeajiriwa ni madhabahu. Kukileta shindikana, rudi kwa madhabahu, mahali ulitoa ushindi wako. Nabii wa Mungu atafanya awezalo, aongee na Mungu aliye juu sana, na utarudishwa kazi yako, biashara yako itainuka. Sio kama kuna mtu amenifahamu, amenisikia. Mtoto akainuka akawa hai tena. Biashara yako hiyo imeanguka itainuka. Rudi kwa nabii wa Mungu. Mume wako huyo anakunywa na kuondoka nyumbani, enda kwa nabii wa Mungu mahali ulimtoa, na atarudi nyumbani. Chakari itaondoka. Oh, rabashanda kayala. Watoto wako uliwaleta wakawekwa wakfu, dedication. Rudi pale pale kwa madhabahu. Nabii wa Mungu atanena neno na watarudi. Hawatalewa tena, hawatakuwa kisirani tena. Rudisha kile ulitoa kwa madhabahu, kwa madhabahu kitabiliwe tena. Kinahitaji neno la madhabahu. Wewe unahitaji neno la madhabahu. Biashara yako inahitaji neno la madhabahu. Ndoa yako inahitaji neno la madhabahu. Ewe Mshunami, pokea akili, pokea tabia ya Mshunami ya kutambua mahitaji ya madhabahu. Hebu tukasimame. Riba shara bara bara bara. Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya akafanya kazi. Haijulikane na Mungu.